Miongoni mwa koo zile ukizitaja 4 au 5, basi Sakapala itakuwepo ni mojawapo katika waasisi wa kata hii ya Kijichi. Sakapala we! Kwa kimsingi leo sisi tumejumuika kwa ajili ya kuja kama kukiintroduce, kukitambulisha kwenu wanajamii. Na ndio maana sisi viongozi wa serikali tumefika hapa. Na mimi ni diwani wa kata nzima. Kwa kimsingi kitu kinachofanyika hapa ni kwa maslahi ya wananchi wa kata nzima ya Kijichi. Mazingira magumu sana. Na ndio maana amegusa. Mimi aliniambia nitafute familia 5, lakini amenipa 5 zingine tukatafuta familia 10 kwa upande wangu. Lakini nina imani amejionea na anaweza kwa kutembelea zile familia anaweza akawa pia amegundua kitu kingine. Inawezekana leo akatoa msaada huu, lakini kwa kutembelea zile familia akajua kumbe kuna uhitaji mwingine naweza nikauangalia. Kwa kituo kama hiki ambacho kipo cha binafsi kimetengenezwa tena na mzawa, hicho kitu mimi sijawahi kukiona. Kama wenzangu mmekiona basi mnaweza mkanitajia, lakini mimi kama diwani sijawahi kukiona. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi sana familia hii ya Sakapala na kwa dada yangu Zawadi kwa kuona na maono haya makubwa, kwa kufikiria na kuwaza. Wewe unaishi Marekani na nina imani sasa hivi unaweza ukawa tayari ushakuwa hata raia kule.
Nipongeze familia ya Sakapala kwa sababu imezaa mtoto mwema, mwenye maadili, mwenye kufikiria kwao. Kwa kweli Mungu awajalie. Jana nimetembea na dada Zawadi, amenipa moyo kwamba kumbe kuna wanawake wanaweza, wana uthubutu wa kuangalia familia kama hizo na wana uthubutu wa kufikiria kwamba jamani, kumbe nikifanya hivi nitakuwa nimewakomboa wenzangu. Dada Zawadi, Mungu akujalie.
Mimi naitwa Zawadi Sakapala Ukondwa, ni mzaliwa wa Mtoni Kijichi. Sasa hivi naishi na mume wangu Faraja Ukondwa na watoto wangu Mariam na Raja Ukondwa Marekani, Maryland. Wazo hasa la kutaka kuanzisha library hapa Kijichi maktaba ni kwamba ni personally nina story ambayo iliweza kunisababishia kuanzisha library kwa kuweza kupata mafunzo ya kwenda kusoma nje baada ya kuhudhuria library pale Posta. Kwa hiyo takriban naishi zaidi ya miaka 20 kule Marekani, nikasema siku moja nia na madhumuni ili niweze kutoa library ili wananchi wa hapa na jamii nzima waweze kunufaika. Tutawachagua ambao watakuwa ni madirectors ambao watakuwa wanasimamia, na kutakuwa na wazee wa kuisimamia hii nani community center ambao watakuwa wanatoa tu advice. Lese kama kuna viongozi wa serikalini, kama viongozi wa dini, wanakijiji, wazee ambao watakuwa wao wanatoa na ushauri, lakini wote watakuwa wametoka hapa. Community nzima hii kwa Sakapala Community Center itakuwa inatoa 1/3 ya wanafunzi hapa bure. Kwa maana moja nyingine sema kisomo kila mwanafunzi atakuwa na uwezo. Kwa hiyo 2/3 tutakuwa tunawachaji, lakini 1/3 watakuwa bure.
Mimi nashukuru kwa huu msaada tuliopewa, waliopewa vijana wetu. Nashukuru Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie baraka.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.